Kuu ya Kenya imeanzisha usambazaji wa noti mpya zenye mabadiliko manne muhimu. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Benki Kuu imesema mabadiliko haya ni pamoja na sahihi mpya ya mwaka wa uchapishaji mwaka 2024. Noti zitakazofanyiwa mabadiliko ni noti za kuanzia 100 hadi 1000. Noti hizi mpya zitakuwa katika matumizi pamoja na zile za sasa, na mabadiliko haya hayatoathiri sarafu za zamani.
Noti ambazo zimekuwa zikitumika zilianzishwa wakati wa sherehe za madaraka za mwezi wa 2029 na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mnamo mwezi Disemba mwaka 2028, Uhuru na gavana wa Benki Kuu ya Kenya wakati huo akiwa ni Patrick Njoroge walizindua sarafu ambazo sasa zinatumika. Hii leo Benki Kuu ya Kenya imezindua noti mpya ikijumuisha mabadiliko manne muhimu ambayo ni mwaka wa uchapishaji, uzi mpya wa usalama wenye kubadilisha rangi na saini mpya za gavana wa sasa wa Benki Kuu Kamau Thugge pamoja na saini ya Wizara wa Hazina ya Kitaifa Daktari Chris Kiptoo.
The reason why we started with the 1,000 notes was that they could be a stock out of those notes in actually we are projecting there could be a stock out in around July, August, and so it was really necessary that we get new notes as quickly as possible. We've started with the 1,000, but the other ones will follow, and this is just the normal business of the central bank.
Benki Kuu imeanza kutoa noti zilizo na muonekano mpya kuanzia noti ya 50 hadi noti ya 1000. Aidha, benki hiyo imesema noti ya 1000 ndiyo itakayoanza kusambazwa na zingine miezi ijayo. Noti hizi mpya zitakuwa katika matumizi pamoja na zile za sasa na mabadiliko haya yatoathiri sarafu za zamani. Nyabuti Jael, Runinga ya KU.